We are, alhamdulillah, we had a break, a long break, but now the league is back again. I think we are ready. We are ready in camp because if you look at what happened before the break, people was talking, hey, the fire the coach. So I think no, there's nothing something. You know, football it happened sometimes. Like you can meet someone like the way the coach come and he went, this one come. We are like materials. You know, everyone will come and work with us, and we are ready to work with everyone, anyone, any coach who will come. So I think we are good motivated. There's nothing like maybe they say we hear like people are talking like they have given up already. In life, you can never give up like that. It's difficult to defeat someone who never give up in life. And I think we are ready for the rest of the game that are coming. And then tomorrow we have a tough game. But since me I come in Tanzania, I never play an easy game here. Every game is a tough for me. So I think we are ready for them.
Haya, Lamine yuko tayari kwa mchezo na tunakaribisha maswali matatu.
Kwanza kabisa kumshukuru Mungu awali ya yote kwamba tuko na afya njema, na ni kweli kesho tunaanza kucheza na michezo yetu iliyobaki, tukianza na KMC. Ni mchezo ambao mimi nimeuangalia. Tulicheza awali tukapata matokeo, lakini tunajua wanaingia kwenye uwanja wetu wa nyumbani Mkapa. Sisi tumejiandaa vizuri kama alivyosema kapteni wangu kwamba wachezaji wamejiandaa vizuri, tumeandaa kiufundi. Tunakwenda kesho, tutacheza mpira sio wa kuja kukaa nyuma sana, tutacheza mpira wa kushambulia na vile vile tukiwa na tahadhari kabisa kwa timu ambayo tunacheza nayo, tunajua itakuwa ngumu. Kwa hiyo tumeweka katika mazingira yote kwamba lazima tucheze kushambulia tuweze kupata matokeo na tuweze kuwapa wana Yanga kile ambacho wanataraji kutoka kwa timu yao. Kwa hiyo hilo ni kubwa ambalo tumejiandaa. Kama mimi mwalimu nimefanya kazi yangu kubwa. Kesho itakuwa wakina Lamine pamoja na kikosi chao kwamba wahakikishe ndani ya uwanja sasa yale tuliyokuwa tunaambiana katika mapumziko na mazoezi tunafanya wanayatumia kesho. Tunajua KMC ni timu yenye ushindani, iko katika nafasi nzuri za ligi. Kwa hiyo ni timu nzuri, sio ya kusema nini. Katika timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu zina upinzani mkubwa sana, especially hata zinapokutana na Yanga. Lakini sisi tuko tayari. Tumelijua hilo kama alivyosema kapteni wangu kwamba toka amefika Yanga hajawahi kuona mechi nyepesi mbele yake. Kwa hiyo ninachosema mimi ni kwamba ni kweli hali kama hiyo ndio inatukomaza kuonekana timu kubwa. Na timu kubwa lazima uhakikishe unadhihirisha ukubwa wako, ubora wa wachezaji na wadhihirishe ndani ya uwanja. Kwa hiyo hilo captain amenihakikishia pamoja na wachezaji kwamba wako tayari, na mimi kama mwalimu nasema tuko tayari.
Nafasi ya maswali matatu kwa mwalimu Mwambusi.
Shukrani. Mwalimu, kwenye kiasi michezo minne iliyopita ambayo klabu ya Yanga imekuwa ikikutana na KMC, yote inamalizika kwa Yanga kuwa imeruhusu bao moja au hata kama amefungwa inakuwa ni bao 1-0. Mpaka hivi sasa kwa muda ambao umeweza kurejea kama coach, kaimu coach mkuu wa klabu ya Yanga, umegundua changamoto ni nini na unajiandaaje kwenda kuhakikisha kwamba klabu ya Yanga hiyo kesho inapata clean sheet?
Ya yote tumezingatia katika nyanja zote kwamba nia na madhumuni sisi ni kupata mchezo ule, ni kupata matokeo mazuri, kushinda. Ndio nia yetu kubwa na lengo kubwa sana ambalo hata wanachama wetu, wana Yanga, wananchi wanategemea hivyo. Na hayo mapungufu, kazi yangu mwalimu na benchi langu ndio kubwa sana. Tunafanyia kazi, tunapita. Kwa hiyo uhakika ni kwamba njooni kesho uwanjani tuone mabadiliko yaliyofanyika.
Swali la pili kwa mwalimu Mwambusi. Swali la pili.